السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي خصنا بشهر الطاعات وأجزل لنا فيه المثوبة ورفع الدرجات، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammadin خير البريات وعلى آله وأصحابه أولي الفضل والمكرمات. أما بعد، قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، إلى آخر الآية. معشر الإخوة، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, hakika mwezi huu tulionao ambao ni mwezi wa Ramadhan, shahru al-Quran, mwezi wa Ramadhani umejulikana kwa sifa yake kubwa kwamba ni shahru al-Quran. Kwa nini tuite shahru al-Quran? Mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala alipousifu mwezi wa Ramadhani, wasafahu binuzuli al-Qur'ani fihi, aliusifu mwezi huu kwa kuwa iliteremka Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani. Aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi iliteremka ndani ya mwezi huu Qur'an. Na Qur'ani ni nini? Au kazi ya Qur'ani ni nini? Anasema hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan, ni kitabu kilio na uongofu ambacho kinawaeleza watu ukweli unaotoka kwa Allah na kuwafafanulia halali na haramu. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati al-Isra anatuambia, inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam, hakika hii Qur'ani inamuongoza mtu katika jambo la sawa. Wayubashiru almu'minina alladhina ya'maluna salihat, na kuwapa bishara waja wema wanaofanya mema kwamba wana malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu hapa ameusifu mwezi wa Qur'ani na umepata sifa na taadhima kwa sababu imeteremka Qur'an. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala akaweka mpangilio ndani ya mwezi wa Ramadhan, ibada maalum ambayo haipatikani mwezi mwingine wowote ila ndani ya mwezi huu. Akatuwekea ibada ya kufunga. Anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, atakaye uona mwezi na yeye yuko nyumbani kwake hayuko safari, basi afunge mwezi wa Ramadhan. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya mwezi huu ametuwekea vitu viwili ambavyo vitukufu vya ajabu. Kwanza ametuteremshia Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhan, na tukimaanisha Qur'ani kuteremshwa Ramadhani, Qur'ani iliteremka mara mbili, imeteremka jumlatan wahida na ikateremka munajjaman, imeteremka kwa pamoja na imeteremshwa kidogo kidogo. Jumlatan wahida, Qur'ani iliteremshwa mwezi wa Ramadhani min al-lawh al-mahfudh ila bait al-izza fi as-samai ad-dunya, kutoka lawh al-mahfudh ikaletwa katika uwingu wa dunia ikahifadhiwa katika Baitul Izza, kisha ikawa huteremka Qur'ani kidogo kidogo, suratan fa sura au ayatan ithra ayatin, inateremshwa sura hii au inateremshwa aya hii baadaye aya nyingine mpaka Qur'ani ikakamilika. Na hapa ndio Allah subhanahu wa ta'ala alipotuambia, inna anzalnahu fi lailatul qadr, tumeteremsha Qur'ani usiku wa cheo, yani kwa pamoja katika uwingu wa dunia Baitul Izza, alafu ukateremka kidogo kidogo. Kwa hiyo Qur'ani iliteremka ndani ya mwezi wa Ramadhan, alafu tukaweka Mwenyezi Mungu akatuwekea na saumu. Kwa nini Ramadhani na saumu? Uhusiano ni nini? Qur'ani na saumu, kuna alaka gani baina ya Qur'ani na saumu? Uhusiano ulioko ni mkubwa kweli kweli. Al-Qur'anu fihi hidayatun, Wa bulughun littaqwa, Qur'ani ndani yake kunapatikana hidayah, na unapoisoma Qur'ani ukafuata yaliyomo ndani ya Qur'ani utafikia kwenye lengo ambalo ni ucha Mungu. Wasiyamu kadhalika bulughun littaqwa, na saumu vile vile lengo lake ni kukufikisha katika ucha Mungu. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Na kwa nini imeletwa ibada ya saum ndani ya mwezi iliyoteremsha Qur'an? Kwa kuwa Qur'an ni kitabu kitukufu kilobeba faida nyingi na mambo mengi kwa mu'min, imebidi kwamba hii neema ishukuriwe na mu'min, amshukuru Allah kwa kuteremshiwa kitabu chenye fadhila kubwa. Na njia ya kushukuru ni kufunga. Kwa hivyo tunapofunga tunashukuru neema kubwa ya kuteremka Qur'ani iliyobeba mengi ya faida kwetu sisi katika maisha yetu. Na tendo la kufunga ndio limebeba unwan ya shukri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga Jumatatu na Alhamisi. Alipoulizwa akawaambia kwamba mimi nafunga kwa sababu hii ni siku nimezaliwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofanya hijra kwenda Madina aliwakuta Mayahudi wanafunga, akawauliza kwa nini mnafunga siku hii? Ilikuwa ni siku ya 10 ya Muharram. Wakawaambia hii ni siku kubwa, aliokolewa Nabii Musa na Firaun kughariki katika bahari ile. Kwa hivyo tunafunga kumshukuru Allah amemwokoa mtume wetu na Firaun. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, basi na mimi ahaqu bi Musa minkum, nina haki zaidi kuliko nyinyi kufunga hii siku, kwa sababu Nabii Musa ni mtume mwenzangu. Akawaamrisha masahaba wafunge. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ametuonyesha uhusiano wa Qur'ani na siyamu alipotuambia al-Qur'an was-siyamu yashfa'ani lil'abdi yawm al-qiyamah, Qur'ani na saum zitawaombea msamaha mja siku ya Kiyama. Yaqulu al-Qur'an ya rabbi ana alladhi mana'tuhu an-nawma laylan, Qur'ani itasema ya Rabbi, mimi nilimzuia usingizi usiku, alikuwa akiamka akinifunga, akinisoma mimi Qur'an. Wa yaqulu siyam ana alladhi mana'tuhu adhma'tuhu fil hawajib, mimi ndio nilimzuia kula na kunywa nikamwacha na kiu katika masaa ya mchana. Na Qur'ani na saum fayushafa'an, Mwenyezi Mungu atakubali msamaha wa Qur'ani na siyam. Haya machache tutakomea hapa insha Allah, tutaongezea mengine katika kikao kingine. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.